Tonipata tango napita tana kata kwa mtana jita tajita watabata na naitafuta na matuta kunipata utasuta taje. Ai, mimi ndo KD mnyama mnyama nyama fulani na masteki kibao japokuwa nimegonda vipi. Huyu hapa ndo rapper wa KWB Socials Grand Music. Ukitaka steki njoo kwangu nitakukatia upande wa kupaja paja paja huku utakula mpaka utachoka. Haya.
Siku kama ngapi hatukuoni kwenye game, inakuwaje issue kama hii?
Sema mabosi tu ndo wamekaa kimya, lakini mi kwenye game nipo.
Wamekaa kimya vipi yani? Ina maana ni Kirui mzima au inakuwaje? Maana Stargirl tunaiona inafanya kazi kama kawaida.
So Kirui mzima tuseme mabosi wa Grand Music ndo wamekaa kimya. Ndio.
Kwa Grand Music na watu wanategemea kabisa kwamba Grand Music ni ya mtu fulani, inakuwa ni tofauti labda na Tiger Music na issue nyingine.
Ya kwa upande wa manager wanakuwa wako tofauti. Manager wa Grand Music so wa Tigers na so wa Star Girl. Yaani tunaweza kusema tu Grand Music ni Ashku Steven.
Kuna issue ambayo iliweza kutokea kwamba kuna collaboration ambayo mliweza kuifanya Rock Nation pamoja na KP pamoja na wewe. So issue ilikuwaje, labda tuambie ilikuwaje, mfano labda mweze kufanya hiyo issue ilikuwa kutoka kwenye management ya Grand Music au ilikuwa management gani ambayo iliweza kutoa hiyo nani?
Hiyo ilitoka kwenye manager ya Grand Music ndo ambao waliniambia nitafute. Kwanza walikuwa wamependekeza nani? Kinkomani ambaye ni mdogo wangu na Fayaneo. Mimi nikawa nimwambia hapana, waga namuelewa Rock Nation sana, bora nikachukue Rock Nation. Lakini nikawa nimechukua Rock Nation na Kinkomani, lakini Kinkomani kuna mambo ambayo yalitokea tokea ambayo hayakuwa poa. Nikawa nimechukua KNP tukaenda kupiga, lakini mabosi walikuwa wamechagua walikuwa wamechagua Fayaneo na Kinkomani. Mimi nikawa nimetoa Fayaneo nikachukua Rock Nation. Lakini tukienda kwa upande wa Kinkomani kuna mambo ya kukaa sawa, nikawa nimemchukua nani tena? KNP.
Labda issue ilikuwaje, mfano labda tunajua kwamba CEO ni Nyagomani Bebero, sasa wewe upewe issue ya kutafuta wasanii kuweza kufanya nao collaboration, ilikuwaje labda issue kama hiyo?
Mabosi ni kitu ambacho walikaa kule wakawa wamefikiria, wakaamua wanipe tu mimi, wakaamua tu waniambie kwamba tafuta mtu ambaye unaweza ukapiga naye collab. So kwamba kuna CEO sio ndo anaweza akachukua akapiga naye, hapana. Waliona wanichague nitafute wasanii ambao nitapiga nao.
Si tumepata tetesi kwamba nyie ndio mmechaguliwa sasa hivi kuendelea na Grand Music, ambao Nyagomani na wengine wametolewa kabisa kwenye label. Issue kama hiyo wewe ushaisikia?
Nani kuchaguliwa?
Wewe ndio uliambiwa kwamba chagua wasanii ambao mtaendelea nao na Grand Music, lakini pia kina Nyago wakawa wamewekwa kabisa nje ya label. Labda issue kama hiyo ni kweli au sio kweli?
Issue kama hiyo no. Kido hizo tetesi zilikuwepo lakini hakuwa ukweli. Niliambiwa tu niwatafute nipige nao collab, lakini kuna mambo mengine yalikuja kuja hapo nyuma, wakawa wamesema mbona hawa watu wako poa, inawezekana tukawachukua tukawasajili kwenye kundi au mnaonaje? Lakini kwenye yale majadiliano haikuwezekana wenyewe kubaki.
Kuna issue gani ambazo labda ziliweza kusababisha labda hizo issue zisifanikiwe? Kwa sababu ilikuwa ni issue ya mikataba, ilikuwa ni issue gani ambayo iliweza kusababisha kitu kama hicho?
Ilikuwa ni issue ya mikataba, sema nini, Grand Music ina wenyewe kule hakuwezi kukatoka mtu alafu mwingine akaja kujaa tu pale aanze kula hela za watu. Hapana, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa sasa hivi mpaka bosi akae kimya, kuna kitu gani ambacho kipo kati? Labda si tuelewe nini?
Kwa upande wa mabosi sijui, labda hela bado imekauka kwenye mabenki kule, mimi sielewi. Maana hivi kuna ngoma ambayo tumepiga haijapostiwa, tunasubiri hela ya kupiga video ndio tuposti, lakini bado sana. Si kwamba tulikuwa tumetegemea tunaweza tukapiga hiyo video mpaka hivi bado. Hiyo siku ilipita na mpaka hivi hawajatuma, nafikiri wiki nzima imepita. Sielewi.
Hivyo na Nyago mkoje saizi?
Tuko poa, tuko poa.
Mnaongea kama kawaida?
Ndio.
Maana mimi nilipata tetesi Nyago mwenyewe alikuwa ameshatimuliwa, lakini amesamewa hivi hivi tu akasamewa. Labda kulikuwa kuna issue gani? Tuambie bwana KD Mnyama.
Issue ya Nyago walikuwa hawajatimuliwa, sema kitu ambacho kilichanganya watu. Kuna kipindi walikuwa wanaposti wimbo sijui anauita to kama na mata. No kama na wakawa wamechukua jamaa mmoja hivi anaitwa Brown D. Picha yake aliweka kwenye wimbo wa Bilombe. Kama unaonaga kuna sehemu anakuwa ameshika ile picha akawa ameposti posti, Grand Music imebaki na mtu mbili, ni hapa ndo boss wetu na nini, lakini zile zilikuwa ni kiki tu, lakini haikuwa kwamba ndo Wametoka, wameenda kuanza Grand Music nyingine, hapana.
Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu.
Hiyo ndo sababu ya watu wengi kuona kwamba wametoka na wametumuliwa. Hakutimuliwa, ni kitu ambacho walijiamulia, ngoja kwanza tufanye hivi. Brown D ndo manager na Grand Music imebaki ya watu wawili paka na nini na wimbo wetu huko suni. Lakini ule wimbo tukija kuangalia tena inakuwa ni collab. Ni collab ambao amepiga na mtu mmoja wa Marekani anaitwa Krulo. So wimbo ambao wataposti wenyewe, hapana.
Hivi tunaposema Grand Music tunaongea Steven Shekuru au anakuwa ni nani? Steven Shekuru
Ya ndo mwene.
ndio Grand Music ndio mwenyewe. Kwa hiyo jamaa benki imekauka eti.
Inawezekana, maana mimi sielewi.
Hujaelewa nini ambacho kinaendelea hapa.
Ndio.
Okay, kwa sasa wewe upo zako nyumbani tunasubiri bosi ataongea kitu gani?
Nasubiri tu mshiko ukija mtaniona tena kama nilivyokuwa zamani vile. Sema mimi ni mtu ambaye naishi kwenye mikataba. Kupiga piga collab hiyo siruhusiwi, kupiga piga hizi ngoma za mtu peke yake siruhusiwi. Ndio maana mnaniona niko kimya kwenye game hivi. Nasubiri tu kundi ipige na mimi nipige hivyo hivyo.